Halo. Shoga yangu leo utangani. Mambo ni mengi kwa sisi wanawake, hasa kwa wale ambao wako kwenye ndoa. Kuna ndoa nyingine ni ngumu, ni chungu. Mtu atamani kutoka, watamani kufanya hivi, lakini wafikiria. Maana kuna wazazi wengine nao mtoto akienda kulalamika, kupeleka malalamiko yake ya nyumbani kwake, bwana mama, huku kule ninapoishi mimi na mume wangu kuna 1 2 3, mimi na mume wangu hatuishi vizuri, mimi na mume wangu tugombana. Vumilia, vumilia, ndo ndoa zilivyo. Hivi ndoa ndo zinakuwaga hivyo kweli au?
Haiwezekani. Wangekuwa wazungu wote wamekwisha huko Ulaya kwa kuuana. Ingekuwa ndoa ni hivyo.
Maana kauli ni hiyo yani.
Sisi wa Afrika tumezidi kupigana ngoma ndindindi, hapana.
Kauli ni hiyo alafu.
Na wazazi wetu kinachowafanya watuponze, maana sisi tuwaponzwa na wazazi wetu. Kinachowafanya wazazi wetu watuponze ni vumilia, aogopa aibu.
Vumilia.
Waogopa aibu.
Jamani.
Aonekana kaolewa hata miaka 3 bado. Mwana wa ndai kaolewa ana miaka 20 kwenye ndoa yake. We mwanangu una miaka 3 urudi nyumbani. Mtu rudi mwanangu, vumilia. Lakini mwisho wa siku mama hajui unopambana nayo ndani.
Ni mazito.
Kwa sababu sisi tuko tofauti, wasichana wa dada. Kuna mwingine akifika nyumbani haendi elezea vile vitu anavyokutana navyo.
Ni kweli.
Akifika tu asema juu juu. Baba, mama, mimi nimechoka na ndoa, nataka kurudi. Kwa hiyo mama, kwa sababu yule mtoto wake azungumza simple kwamba mimi nataka kurudi, vumilia mwanangu, hakuna ndoa ya rahisi. Lakini sisi wazazi twatakiwa watoto wanaporudi lazima umweke chini mwanao, umuulize kule kurudi kwake anarudi kwa sababu gani na imekuwaje. Ina maana akuelezee utandu mpaka ukoko, kuliko kumrudisha tu mtoto kumwambia akavumilie, kwa sababu wewe mama wakwepa aibu ya nyumba ya pili, kwa sababu wewe mama, najua mama zetu vinavyoumiza, kapata hasara na kapata hasara kwenye harusi yake, katoa mapesa chungu nzima.
Mpaka ukoko mno. Aogopa aibu ya mashangazi.
Mwingine unakuta mtu hajamaliza hata deni, kwa sababu wazazi wetu kama unavyojua, mtu atakafanyia harusi hata ya milioni 20.
Ya kishindo
Kwa mtu afikiria milioni zangu 20 sijamaliza hata kuzilipa madeni, mtoto atakarudi hata lazima arudi kwanza akakae, tuepuke na hii aibu. Lakini mwisho wa siku mama zetu, hii aibu mnayoiogopa nyinyi baadaye inakuwa ni athari.
kabisa.
Sasa hivi kupigana kumekithiri, watu wanauawa, watu wanakufa. Hizi kesi za kuuliwa zimekuwa ni nyingi mno. Lazima wazazi tuwaelewe watoto wetu wanapoleta mashtaka nyumbani, kwa sababu watu wanauliwa mno. Na hizi habari za kuwa mtu wateswa, watishiwa kifo, watishiwa kila kitu, watishiwa amani ndani ya nyumba, lakini kwa sababu tu wewe una mapenzi yako ya albadiri, wataka utulie tu, uvumilie, wasema navumilia, kumbe ni mapenzi tu ya albadiri ya kutaka kuteketeza ukoo.
Hehe. Oi.
Haiwezekani. Na ndio maana watu sasa hivi wanauawa, kwa sababu watu wana mapenzi ya albadiri, mapenzi ya ovyo ovyo, kwa sababu wewe nikirudi nyumbani, kwa sababu kwangu nala vyakula vizuri, nikirudi nyumbani nitakula dona. Kale dona kakukuta kwenye dona, kuliko kupoteza umri wako ukaacha watoto wakapata tabu.
Habari ndio hiyo.
Leo watu wengi wameuliwa kwa ajili ya ndoa.
Kabisa.
Leo mwawatisha mpaka watoto wetu. Mimi leo sikufichi Blandina, mimi mwanangu hataki kuolewa, asema ataka asome mpaka. Asema mimi sitaki kuolewa, nataka nisome, niwe na hela zangu, niwe na maisha yangu, ili nisije kuja kukontroliwa na kunyanyaswa.
Ajicontrol mwenyewe.
Kwa sababu imekuwa sasa hivi wanaume ni kunyanyasa na kutishiana amani, hamna mapenzi.
Halo. Imekuwa nyumba nyingi hazina amani, nyumba nyingi watu ni kupigana, ni kutishiana. Mume akirudi, mke anafanya kuogopa namna hii. Kwamba yule karudi, yule sheitani, sheitani karudi, sheitani. Mtu ako sara, wajua sijui kitafanyika kitu gani hapa muda wote nitapigwa kibao. Kitafanyika kitu gani hapa muda wote nitapigwa ngumi. Mtu hana amani wala hana raha na ndoa yake. Lakini kwa nini tuishi kwa staili hiyo? Ikiwa mtu umempenda mwenyewe, umemchumbia mwenyewe, umetoa mahari, umefanya kila kitu na mpaka harusi zimechezwa. Mwisho wa siku ndani ya nyumba tena hampendani, mnaonana huyu anamuona mwenzie kama sijui shetani gani, huyu akimuona mwenzie anamuona sijui kama kizaazaa gani. Basi tafrani, ndoa zimekuwa tafrani tafrani tafrani, mpaka watu wengine wanaogopa kuolewa kwa staili hii tunayoishi sasa hivi.
Na saa nyingine wanaume, nani Blandina, leo wanaume nitawasema sana. Saa nyingine mtu atakuja nyumbani ana tafrani zake, kaudhiwa huko, ataka akija tafrani ammalizie mkewe.
Kaudhiwa huko.
Hivi mwajua kama hivi vitu mnavyovifanya vyote mwapunguza mapenzi ndani ya nyumba. Na ndio maana watu wanaanza kama hivi habari za kupigana. Saa nyingine waweza ukamuona mwanamke Blandina kachelewa kurudi nyumbani, Achelewa kurudi nyumbani, ajua kwamba nikirudi nyumbani, nyumbani hakuna amani, mume wangu anagubu.
Taratibu taratibu. Mm.
Kwa hiyo wewe mwanamme, kwa fikira zako na wivu wako na tabia zako mbovu za kupiga wenzio, unajua mtu itakuwa kenda kwa wanaume zake.
Eh.
Maanake ndo maneno yao. Itakuwa kenda kwa wanaume zake. Haiwezekani. Mpaka saizi hajarudi nyumbani. Mtu utamuona yuko nyumbani atizama saa huko chima chima.
Mm.
Atizama saa huko chima chima. Wewe utaweza kukaa na mtu wa design hiyo, Blandina? Huwezi kukaa na mtu ambaye anakunyima amani.
Huwezi. Mm.
Mapenzi ni amani, Blandina.
Mm.
Mapenzi ni amani. Wakaa na mtu huna amani. Ukimsikia sauti, roho ya kupaparika, huna raha.
Roho ya kubabarika, waogopa mwanadamu.
Watoto pia wajikuta na wao wanamuogopa baba. Mimi ninavyojua ndoa ni furaha na upendo, kwa sababu mtu mpaka umemuoa, umemchukua, umemweka ndani, walala naye, waamka naye, si kwa sababu ni mapenzi.
Mm. Eh?
Hivi kuna mapenzi ya kukoseshana amani? Hivi mtu unapomkosesha amani atakupenda kweli?
Hakuna. Ah.
Atakuwa na mahaba na wewe?
Mahaba yatapungua.
Na ndio maana siku hizi wanaume wengi wanafikiria wake zao wanatoka nje, lakini sio, ni kwa ajili ya tabia zao. Saa nyingine pia kwa ajili ya maisha. Mtu mwingine anakuegemea sana, sio kama riziki anayo, lakini kwa sababu anakuona wewe una kazi, hana huruma na wewe.
Mm.
Wanaume wamekuwa hawana huruma na sisi.
Roho za kimaskini hizo.
Wana roho za kimasikini.
Mm.
Wanaume hamna huruma na sisi, hamtuhurumii wake zenu, na ndio maana tumepunguza mapenzi kwenye nyumba. Huwezi kumwachia mwanamke akasimamia show yote, na ndio maana mtu anakuwa na hasira, hata akija nyumbani kitu kidogo anakujibu. Wewe unaona anakujibu kwa sababu amepata mwanamume nje, lakini sio, ni kutokana mtu anasimamia show alafu wewe hu appreciate.
Kwa hayo yako uliokuwa nayo.
Mtu anasimamia show alafu wewe hufikiri chochote, unafikiria kufanya wivu tu. Saa zote wewe ni wivu tu. Mtu katoka kaenda kufanya mitikasi ya hela, wewe wivu tu. Mtu katoka kafanya kaenda kutafuta mambo ya maana ya pesa, wewe ni wivu tu. Ukija kazi ni kumdunda mtu. Sasa mtu anafikiria aona kiasi hiki. Mtu hela natafuta, twasaidiana, kila kitu twafanya. Mwisho wa siku mwenzangu yeye hana mapenzi, ni kunipiga ngoma, maana mmetugeuza sisi ni ngoma kwenye nyumba. Si vizuri wanaume kwa kweli, hapana. Wanaume kwa kweli sasa hivi mtafeli, kwa sababu hakuna atakayekubali kuolewa tu. Sasa hivi kutakuwa na mabachela kibao. Hakuna atakayekubali kuolewa. Kwa hiyo ila yenu ya kutufanya sisi kama mapunching bag. Wanaume wanafanya wanawake mapunching bag.
Halo.
Wengine mmefikia stage mpaka mwawachinja wake zenu visu, mwawapiga wake zenu mapanga, mwawakita wake zenu na bisibisi.
Mm. Ah, ukiuliza kosa kubwa ni lipi basi mpaka mtu kafanya hivyo.
Kweli ukiuliza kosa kubwa wala upati maneno ya kueleweka, wala hakuna maelezo yanonyooka.
Hakuna. Oh, hasira, shetani alinipitia. Ulienda naye wapi shetani?
Hakuna shetani wa kupigana mapanga.
Ulienda naye wapi?
Wewe ulale na mimi usiku, tupeane unyumba vizuri, asubuhi uamke uniambie shetani kanipitia.
Eh. Eh. Bwana we.
Hata wanaume mnafeli. Tumechoka wanawake kwa vipigo na manyanyaso. Tumechoka. Tumechoka tena, mjirekebishe kabisa, mjirekebishe. Hatutataka kuolewa. Hatutakubali kuolewa. Mtakuwa mabachela na wanawake tutakuwa mabachela.
Oi. Eh.
Tutaishi maisha ya mabachela na tutawafundisha watoto wetu pia, jamani, kwa kweli, kwa hivi vipigo tutawafundisha watoto wetu pia wasiolewe. Mwatupiga mno. Mmekithiri wanaume, yani wamefanya wanawake wote sasa hivi wamekuwa hawana mahaba. Kwa hiyo wanawake sasa hivi hatuna mahaba.
Au mtu hana mahaba. Mm.
Hatuna mahaba kwa vipigo, hatuna mahaba kwa manyanyaso, hatuna mahaba.
Mm.
Wanaume mna roho mbaya.
Alafu hapo hapo akuache shilingi 2000.
Wanaume mnafeli.
Watu watakuwa mabachela sugu. Halo. Na wakati mwingine pia vile vipigo ndani ya nyumba vile, keshapata mtu wake huko nje wa kumtumia meseji, wa kumchatisha, wa kumpigia simu na kujibebisha kila saa kila saa, akirudi nyumbani akuona wewe
Una maana.
una maana. Ndio kipigo kinapoanza na manyanyaso yanapoanza.
Kwa
Lakini pia sisi ambao tuko huko nyuma, huko nje huko, tunaosarandia wale waume za watu. Unapomfanyia mwenzako ubaya, basi na wewe ule ubaya utakurudia. Hilo ulijue mwanamke. Na siku zote wanasema kwamba mwanamke, adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie.
ni mwanamke mwenzie
Sasa alomfika peku,
na ungo yatamfika.
jiandae.
Usione ukaona mwenzio akapata vipigo, apigwa magongo, atolewa nguo nje, wachekelea kazidi.
Mm. Wachekelea.
Maanake hao waume zetu pia nao saa nyingine ndani waongo.
Mm. Akifika nitakutumia message.
Watoka na vya majengo vyote enda navyo nje.
Mm.
Ah, bwana nimechoka, nimekuja hapa kwako, bora nitapumzika. Kwa sababu nyumbani kelele za watoto, mke mwenyewe saa hizi wala anukii nukii.
Nyumbani kuna kelele za watoto. Ha!
Ona wewe ukija wanukia nukia.
Ili mradi enda toa kasoro za mkewe kwa jirani.
Ujue wewe mwanamme sasa nakufahamisha na kupafahamu.
Halo.
Ujue mwanamke wa nje ukikutana naye, wakutana naye kwa promise.
Ehe.
Kama wakutana naye kwa promise, ajua kama mimi leo nitakutana na bibi wangu lazima amalize perfume zote.
Ndio.
Mwanamke wa ndani ajua wewe ni mume wangu, niko naye ndani, nitaoga usiku, nitajipulizia perfume, nikilala kitandani nitamnukishia mume wangu perfume usiku na udi.
Nitanukia vijiudi vyangu.
Lakini mwanamke wa nje kwa sababu wakutana naye kwa promise, ni lazima kila siku muone mpya. Sijui mupo, sijui mwanielewa nyinyi wakaka.
Wapo. Wapo.
Mwanamke wa nje kwa sababu wakutana naye na promise, lazima kila siku umkute mchafu.
Kila siku waoga.
Usimdharau umkute msafi. Usimdharau mkeo nyumbani.
Ui.
Kila siku ukifika umkuta na kijora, kila siku umkuta na kijora, kwa sababu mwanamke wa nje wamkuta kila siku anatia kijinzi na kimini, wamuona ndio mwanamke msafi atakufaa. Akiingia ndani ni hayo hayo. Wanawake ni sisi sisi, baba mmoja mama mmoja, shangazi ni mbalimbali. Kwa hiyo mkae na wake zenu kwa akili na upendo.
Kwa upendo.
Msitegemee kuona kwamba mke wa nje akitoka huyu atakuja yule aninukia. Akija ni hayo hayo, ni yale yale.
Alafu na mimi naamini pia kwamba unapokuwa mume, unapokuwa wewe unayajua majukumu yako ya nyumbani, na mke ndipo anapoongeza mahaba. Mahaba ndo anapoongezeka. Lakini wewe ukiwa wewe bwana ni wewe, ni wewe choyo, wewe una ubinafsi, una kila kitu, umpige, umnyanyase, hakuna mahaba. Na wala hutayaona. Utasema tu sasa hivi wanawake wa sasa hivi wala hawana mahaba. Twayatoa wapi mahaba?
Ndio maneno yao makubwa Blandina. Wanawake wa sasa hivi, wanawake wa sasa hivi hawana mahaba. Wanawake sasa hivi wana michepuko.
Twayatoa wapi sasa mahaba na ikiwa wenyewe mwatunyanyasa?
Mahaba atayapata wapi? Mahaba atayapata wapi ikiwa mwanamke saa zote wamnyanyapaa ndani ya nyumba?
Saa zote kashika tama.
Atakuwa na mahaba. Hivi kweli Blandina waweza kumfanyia mahaba mtu ambaye akukosesha raha? Hakupi raha.
Uwezi, uwezi. Yatoka wapi kwanza hayo mahaba?
Waweza kumfanyia mahaba mtu ambaye hakupi raha?
Yatoka wapi?
Waweza kumfanyia mahaba mtu anayekurudia 8 za usiku? Waweza kumfanyia mtu mahaba, wamtengea, wampikia, wamwekea kila kitu.
Wamfulia mpaka nguo zake za ndani, kila kitu.
Akija afunua kawa alisogeza pembeni akwambia mimi nishakula.
Mmeshiba
Mahaba hayo yatoka wapi? Mahaba hayo yatoka wapi? Mahaba hayo labda mtu ukafanyiwa na ndugu yako, lakini si mke.
kabisa.
Huwezi kufanyiwa mahaba ukiwa huna shukurani. Wanaume zetu hamna shukurani, hamna shukurani.
Manyanyaso tu ndo mlioyaona.
Manyanyaso na vipigo ndo mlivyoviona. Lakini safari hii tumewapangia tutapambana na nyinyi. Kwa kupambana nini? Mtabaki bachela na sisi tutabaki bachela.
Hello. Okay, ni hayo tu leo kwenye Utangani, na usikose kutuangalia kila Jumatano hapa hapa Thinkers TV, na usubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Thinkers TV uweze kujionea vipindi mbalimbali ambavyo tunaviweka pale na mambo mengi, ikiwa kuna vipindi vingine ni vya serious kidogo, na pia tuna habari ambazo zipo kwenye jamii yetu inayotuzunguka, basi utaweza kuona hapo ukiwa umesubscribe YouTube channel yetu ya Thinkers TV. Asante sana kwa Pili Beauty maeneo ya Mikanjuni pale Chai Bora kwa Simple Makeup, tumependeza. Hatuna neno bibi, tunajidai. Na ufike pale basi, kama ukiwa unahitaji kufanya makeup ukiwa una harusi, unaweza kufika na ukafanywa makeup ile ambayo unahitaji wewe kufanyiwa. Na vijora hivi basi ni kutoka kwa B Vijora, Vijora pambe vya B. Mambo ni mengi.
Muda ni mchache, tumedamshi na tumedamshika.
Tumedamsh.
Kwenu nyinyi mnotuola, wengine mahasidi.
Ila milango mwaitia rangi. Twasema hivi jamani wanaume.
Mafundi mnojua, mafundi mnojua kubananga.
Jamani wanaume tumechoka jamani, baadhi yenu mnaonyanyasa wake zenu, muache hizo tabia, si kitu kizuri. Kama mke wako mumeoa kwa mapenzi na shughuli tukafanya na wengine kama mawifi tukiingia pale na majibegi na masanduku, mwatushughulisha, alafu mwisho wa siku mwaua watoto wa watu. Hatutaki.
Na chengine niwaambie wanawake wenzangu, tuvunje ukimya.
Ndio.
Ukiona watishiwa maisha na mume, ujue akufai, kimbia haraka sana, atakuja kukumaliza.
Kila wakati
Sasa hivi wanaume wameingia roho mbaya za kutuua. Kwa hiyo wanawake wote mliokuwa majumbani, ambao kila siku mwatishiwa maisha na waume zenu kwenye nyumba, mnonyamaza kimya, vunjeni ukimya.
mmekaa kimya,
Ukiona mwanamume siku kakutishia maisha, toka nje, piga kelele, toa sauti, peleka nyumbani, peleka kwenye vyombo vya habari.
tuepushe na wengine pia. Bye.
Bye.
Hello.